Kwamba Januari ni mwezi mgumu.
Wa njaa.
Kwa njaa.
Wengine wanaita Januari ni
Januari.
Januari.
mwezi kali sana. Hivi ni kweli mwezi ina, wa ndugu zangu nyewe wote hapa mbona zile Januari za kujitegemea,
Ehe, hapo
Januari zenu za kujitegemea
unajua nini?
huwa zilikuwaje?
Huwa zilikuwaje kwani hatujitegemei?
Ngoja nikwambie kitu.
Hii ndio tunaanza leo.
Ndo tunaanza leo, sawa.
Na Januari ambayo imepita za kujitegemea.
This year blessing.
Unajua nini nakwambia?
Mimi
Mwezi wa Januari asilimia kubwa ni kweli unakuwa ni mwezi wa njaa kwa sababu msimu wa sikukuu huwa unaanza mapema sana na mara nyingi kampuni nyingi huwa wanaweka mishahara ya miezi miwili, mwezi wa 12 na wa kwanza, au wa 11 na wa 12.
why?
Wa kwanza wekae
Aya, sawa, wa 11 na wa 12. Kwa sasa kipindi cha sikukuu watu wengi wanasafiri, kuna nauli, kuna nini, na mwezi wa kwanza ndo mwezi wa kulipa ada, si vitu gani, ehe, yanakuwa ni mengi sana, na wengine ndio mwezi wa kubadilisha, kuhama kutoka chumba hiki kwenda chumba kingine.
Yani sema shortly kwamba holiday season matumizi yanakuwa ni mengi.
Kwa hiyo yani matumizi yanakuwa ni mengi sana. Unakuja sasa kufika umetulia hivi pa tarehe 3 unaangalia balance, umebakiwa na 50,000 tu, na ukiangalia mpaka kuja kupata pesa nyingine tarehe 30 au tarehe 25, sijui ishirini na ngapi huko, bado sana.
Na kwa takwimu siku moja ya Januari ni sawa na siku 4 ya Disemba.
Kweli.
Takwimu za nani? Takwimu za nani?
Wataalamu.
Wataalamu wa nani? Kina nani hao?
Wataalamu wa matumizi, siku moja ya Januari ni sawa na siku 4 za Disemba.
4 za Disemba.
Angalia hapa tumefika saa 10 leo, amujala mchana.
Mimi nimekwambia nimekula mtama.
Leo tarehe 2 amujala mchana. Mliunganisha chai ile ndefu.
The Bantu, the Bantu.